Msaada! Msaada! Msaada!
Hivyo mwanaume mliona nichukuliaje? Imefika hatua unaniachia buku. Hakuna unga, hakuna mchele, hakuna mboga, hakuna mafuta. Hii buku itasaidia nini humu ndani?
Hivyo mwanamke una akili kweli wewe? Unajua uchungu kutafuta hela wewe? Unajua thamani ya hela vizuri wewe? Nahisi kama ungelikuwa unajua thamani ya kutafuta hela wala usingedharau hiyo shilingi 1000. Sasa nakwambiaje? Nakwenda, nikirudi nataka nikute chakula. Mpuuzi wewe.
Kama ingekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe.
Mama. Hivi tangu arudi huyu kivuruge wako, unanionaje mimi? Au unasahau mimi ni nani katika hii nyumba? Haujui hilo. Unasahau. Hii nyumba tumeachiwa wawili, mimi na mdogo wangu. Maana tangu amekuja mimi unaniona sio mwanao tena. Nikihitaji mahitaji yangu hunitimizii kwa sasa. Nikihitaji pesa nikanunue nguo unanidharau. Unamhudumia kinyago wako. Nikihitaji pesa nikale bata unanidharau, au sio? Unasahau hii nyumba ni nani? Hii nyumba sio yenu. Kwa mwezi kunivimbia. Nyumba ni watu wawili, mimi na mdogo wangu.
Hivi mwanangu, kama kuna kosa lolote ambalo nimekukosea, naomba unisamehe. Lakini tambua kwamba mimi ni binadamu. Alafu mimi nimeanza kuliona jua. Tambua nimeanza kuliona jua kabla ya kwako, tena zamani sana. Tambua wewe ni mtoto wa juzi. Alafu unanipangia mimi cha kufanya? Nisikilize nikwambie. Mimi ni mtu mzima, tena nimeanza kuliona jua kabla yako. Halafu isitoshe, nina uwezo wa kumsaidia binadamu yeyote katika ulimwengu huu. Kama tu nina uwezo wa kumsaidia. Kwa hiyo wewe, naomba usinipangie cha kufanya. Si unanielewa? Alafu kaa mbali na maamuzi yangu. Umenielewa? Umenielewa vizuri?
Na mnapoelekea wewe na kinyago wako mtaondoka humu ndani. Maana nyote ni takataka. Jinga kubwa nyinyi.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe.
Mama, hiyo yote ni kwa ajili yangu.
Hapana. Hapana. Mimi nitafanya lile ambalo naweza. Nitafanya lile ambalo naona ni sahihi kwangu kulifanya. Umesikia mwanangu? Wewe kuwa na amani.
Ndio maana kila kipindi mpaka ndugu zangu wanakuchukia mama.
Hapana mwanangu. Wewe sio chanzo cha haya matatizo. Natambua kwamba wewe umo katika listi ya watoto wangu. Kwa hiyo wewe usijitoe, alafu usisikilize hayo maneno yao. Nisikilize mimi mamako. Umenielewa? Yaani wewe usijitoe kabisa katika listi ya watoto wangu mimi. Alafu mimi ni mzazi, tambua hilo. Nina uwezo wa kufanya chochote ninachokitaka katika nyumba yangu. Hakuna mtu wa kuniingilia mamlaka yangu.
Sijazoea, sijazoea
Umenielewa?
Sawa unachokiongea.
kila kitu kufanya mwenyewe.
Mimi mwenyewe natambua.
Kama ingekuwa adhabu nisingechagua nipe.
Naelewa nini ambacho kinaendelea. Na pia naona kwa macho yangu.
Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee.
Na masikio nasikia pia mama. Alafu pia mimi ni binadamu.
Dunia na joto na tabu, kuna muda na misi
Naumia.
Hapana mwanangu, usijali.
nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina.
Una akili sasa wewe? Unanipa 5,000. 5,000 mimi inanisaidia nini? Hata bodaboda haitoshi. Mimi ya kurudisha nyumbani.
Nilikuomba shilingi ngapi?
Amna. Unajua hiyo ndo nilikopo nayo.
Hiyo ndo nilikuwa nayo.
Lakini hapa nimebakiwa na buku tu.
Yaani buku 6,000.
Lakini mamtu hiyo ndo hela nilikopo nayo, buku hiyo ndo ya nauli hiyo. Sina hela nyingine.
Yaani mwanaume mzima unatembea barabarani una 6,000. Hivi ni kweli? Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini na akili yako itambue. Kama uwezi kunihudumia. Kama fanyaje? Uwezi kunihudumia. Naomba achana na mimi. Usinifuje. Usinifubaze. Naomba achana na mimi. Nadhani
Thamani yangu huioni, ikisema sina kitu mfukoni, na ugua naumia.
Ah! Kofi. Ah, jamani ashukuriwe anatengeneza haya mapenzi. Yaani ile kofi kama angelikuwa amenipiga mshikaji wangu, nasema pangechimbika hapa. Sema ndo hivyo. Kofi la mpenzi aliumi.
We mkaka vipi? Baba yote umeiacha paka uje kuniparamia mimi? Au kibaka?
Ha? We mtoto vipi? Ina maana barabara yote hujaona kama ni kubwa mpaka uje niparamie mimi? Mimi nipo nachezea simu. Umeshinda hata kunikwepa. Jiheshimuni basi wadada wa sasa hivi. Sijui umenielewa?
Koma, tusizoeane. Usinifuatilie, sikujui.
Ah, mabinti wa sasa hivi hamna kazi.
Sijazoea, kila kitu kufanya mwenyewe.
Si ajua atakutongozwa.
Kama ngekuwa adhabu nisingechagua
Vipi mzee?
Ah! Yaani siku yangu leo na mama yangu imeenda vibaya chizi. Tunamjua mwanangu yule manzi wangu yule mwanangu. Yule Mwarabu sio Mwarabu, Mpemba sio Mpemba. Aliniomba hela. Sasa baada ya kuniomba hela sikumpatia. Sasa asubuhi nikasema ngoja niende katika harakati zangu. Sasa nikakutana na njiani ndugu yangu. Da! Mizozo. Kanchapa makofi mbele ya watu. Yaani kiasi kwamba yani yale makofi kama ndo ngelikuwa amenipiga wewe maisha. Haki ya Mungu nisingekubali. Tungegombana. Ila tu ashukuriwe aliyotengeneza mapenzi. Maana kofi la mpenzi aliuma. Ila bwana mfukoni nilikuwa na shilingi 6,000. Ikabidi nimpe shilingi 5,000. Oa bado nusu anijazia watu. Ikabidi nimgene ile buku ambayo nilobakiwa nayo. Yaani hapa ninavyokuambia sina hata nauli. Yaani hapa yenyewe nimekuja hapa ndugu yangu hapo ofisini kwako, najua hapa siwezi kukosa hata jelo mimi nifanye nauli. Kwa ndugu yangu naomba unisaidie hata jelo nifanye nauli.
Unajua nini Daipo? Kuna vitu vidogo na feli sana mwanangu. Alafu tambua hivi vitu ukiviendekeza utapotea. Hivi mwanangu, si una mke wewe? Sasa kama una mke unaongeza mke wa pili, kwa maana yake kwamba una uwezo wa kujimanage au una uwezo wa kujikizi katika wake wote wawili ulionao. Sasa inafika kipindi sasa hivi mmekuwa mabouncer sasa, mnapokutana mtaani mnapigana. Humo ndani inakuwaje? Sikiliza mwanangu, angekuwa ni mkeo mimi ningekusaidia, lakini demu tu wa mtaani simjui tu, namuona tu, mimi sina msaada na wewe mwanangu. Kwa kifupi, mijero ninayo, ila siwezi kukusaidia kwa sababu huo ni ujinga na uzembe ambao unaufanya. Kaa kwenye misimamo mwanangu, mheshimu mkeo. Hivi siku mkeo anakuja kugundua unachokifanya, atakuelewa kweli? Oya, tufikie vinahitaji akili. Leo kakupiga, Unajuaje humo njiani pengine kuna watu kaweka msururu, wewe ni wanne au watano au wa sita. Oya, usipotumia akili utauza mpaka nyumba hii. Mwisho wa siku utakosa mpaka kwa kulala. Utakuja sisi tukuhifadhi mtaani wewe na mkeo. Mimi sina msaada na wewe mzee.
Ila unajua nini maisha? Mwanaume yoyote alokuwa katika ndoa, sawa, aweza kanishangaa. Ila mimi na imani, sawa? Yaani na imani kabisa utafika hii stage ambayo mimi nimefika. Mimi naondoka.
Wewe jikatae tu mwanangu. Mimi sina msaada na wewe. Kuna maisha baada ya tukio. Sasa tukio likifika ndo utamleta majuto. Sasa kinachofuata wewe utajuta.
Mwanangu huyo. Karibu mamangu.
Shikamoo.
Marahaba. Za shule.
Shule nzuri.
Mbona umenisurprise hivyo?
Nimeamua tu mamangu ni surprise basi.
Aya, za shule.
Na shule uko mama nzuri. Ila mama, uko shule kila siku tunakula maharage.
Jamani mwanangu. Sasa maharage si ni mboga ambayo unaipenda wewe?
Hata kama mama anaipenda. Ila ndio kila siku maharage. Bora hata hapa nyumbani siku tunakula maharage, siku nyama, siku mboga majani, siku menda. Ila shule mboga hiyo hiyo, maharage tu.
No mwanangu. Mimi nimekupeleka ili upate elimu bora. Kwa hiyo na imani kesho yako itakuwa bora zaidi ya leo. Sawa? Yaani hapo unaitafuta kesho yako. Wow, mwanangu huyo. Karibu.
Naam mama.
Umepata eh? Asante. Sasa Kiponza, tumepata ugeni kama unavyoona familia inaongezeka. Huyu ni dada yako, anaitwa Nuru. Alikuwa shuleni, kwa hiyo amerudi likizo, amekuja kuongeza familia. Nuru, huyu ni kakako, anaitwa Kiponza, ni kaka yako.
Asante mama kwa kumfahamu. Basi mama, ngoja mimi niende nikamalizie kazi zangu.
Baba sina, mali sina, mama sina. Mia.
Kwani mama, yule ni nani? Na kaja kufuata nini hapa kwetu?
Nuru binti yangu, nenda kabadilishe nguo, upumzike, utafute chakula ule. Mengine tutaongea baadaye akirudi kaka yako, sawa?
Sawa.
Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja?
Odi. Odi.
Nakuja.
Hey, BF. Nimekuja. Poa, vipi? Safi.
Karibu.
Asante.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya.
Karibu shogangu.
Asante. Naona nataka kutoka.
Nitoke wapi? Hapa ninapokuambia ndo nimerudi. Yaani kama Mungu sasa tumekutana. Nimetoka huko nilipotoka. Kuna jitu limenichanganya. Yaani natamani nipate jitu nilimalizia hasira zangu. Yaani asisubutu hata kunipigia simu.
Mimi mwenyewe nimekuja naye kwangu. Kuhusu huyo mume wangu. Siku hizi yani ni amebadilika. Ananiachia buku. Hiyo buku hiyo nile asubuhi, mchana, jioni nipike na kikute.
Buku.
Yaani najuta kuolewa. Natamani ningekuwa kama wewe. Ila yote haya ni wazazi wangu ndio walioyataka. Nitafanyaje sasa? Ndio yashanikuta.
Ndio maana mwanzo unavyoniona hivi hivi kama kitawi. Maisha ya ndoa mzee siyawezi. Kama haya buku sawa, buku unaifanyia nini? Kama sio kunyanyasana, kunyanyapaana. Buku. Nacheza wewe.
Shogangu ngoja mimi nikuache. Nirudi huko nyumbani. Maana lijina naume lisiponikuta litanianzishia zesheni kama lilikutokea asubuhi.
Mimi sitaki masiara kabisa, yani mbele ya pesa. Yaani mwanaume anajua upo na mimi, huduma baba. Huduma, yani huduma muhimu. Ukijijua unahudumii, sitaki masiara. Sasa wewe mchekee ubaki shauri yako.
Haya, ngoja mimi niondoke.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ingekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto.
Niandalie chakula nile nikaoge nilale. Maana nimechoka sana.
Nilikuwa nakusubiria mume wangu uende ukaninunulie mahitaji. Kama unaona wewe buku ni kubwa.
Unasemaje? Hivyo mwanamke, unakisikia unachokiongea kweli wewe? Unajua buku vizuri wewe? Eh? Unajua thamani ya buku? Tembea kutoka hapa mpaka Kariakoo tuone kama utaokota hata hiyo shilingi 1000. Alafu hata milioni nayo ukitoa shilingi 1000 sio milioni tena. Sijui unanielewa? Nimekwambiaje nataka chakula hapa. Sasa hivi nimechoka.
Mbona kama ugomvi mume wangu? Ndio maana nimekusubiri urudi nikupe hii buku kaninunulie mahitaji nije nipike.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ingekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda
Hivi kaka, umemuoa huyu mwanamke uje kumpiga au aje kukuangalia wewe? Alivyonipigia simu nilizani masiala, sasa najionea kwa macho yangu. Kama umemchoka mtoto wa watu, mpeleke nyumbani kwao. Anakwao huyu, hajaua.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama
We mama. Hivi mama, tuliongea nini kuhusu kinyago wako humu ndani? Maana toka tuzungumze, wewe naona unalifumbia macho ili swala. Sasa basi, nakupa siku 3 tu. Nahitaji kinyago wako aondoke humu ndani. La sivyo, humu ndani hapata lika, hapata nyweka, wala hapata lalika.
Hivi wewe unajisikia kweli unachokiongea? Hivi unajua kama unaongea na mzazi wako? Tambua unayeongea naye ni nani. Sijui unanielewa eh? Mimi ni mama yako. Halafu huyu unayemuona humu ndani kama ni kinyago, basi na wewe utakuwa ni kinyago. Umenisikia vizuri? Halafu pia kwani usige tabia zake? Kuwa kama yeye, mtoto anajua thamani ya Mama anamthamini mzazi wake. Wewe nani unaniona mimi kama kinyago kwako? Wewe jiangalie. Leo hiyo mwanzo na mwisho kuongea na mimi kwa kauli kama hiyo. Shenzi wewe.
Oh, hili swala nilitambua tangu kitambo. Maana hawa watu wawili nilijua wana njama. Haiwezekani kubebana bebana humu ndani. Wao si wameanza, sisi tunamaliza. Yaani mchezo ndo bado asubuhi.
Sasa shemeji.
Ungekuwa shemeji yangu usingenyanyasia dada yangu. Hivi nikuulize, unajua dada yangu kuna kitu gani humu ndani anakosa labda anachofikiri wewe? Mpaka unafikia hatua kumshindisha na njaa dada yangu, mimi unamshindisha na njaa. Au nadhani hapa nyumbani ameua? Eh?
Shemeji, mbona kama unanisurprise? Mimi nimshindishe mke wangu na njaa? Mimi nimnyanyase mke wangu? Hapana, hii haingii akilini kabisa. Mwamu, mimi naijua thamani ya mwanamke. Tena isitoshe, naacha mahitaji yangu yote ya nyumbani kama baba anayepaswa kuihudumia familia. Sasa unanishangaza eti unaniambia mimi kwamba namnyanyasa mke wangu, eti namsindisha na njaa. Hapana, kwa kweli. Na kama kweli hizo taarifa amekupatia, basi labda mke wangu mimi ndo kanichoka, lakini sio mimi kumchoka mke wangu. Mimi nakataa kabisa.
Kwa hiyo wewe unajiona unakidhi vigezo vyote vya familia kama baba, sio? Sasa nikwambie, nimepata taarifa zako, nazisikia sikia tu mambo yako unayoyafanya. Sasa endelea hivyo hivyo, kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Next time tutalaumiana.
Ona thamani yangu huioni, ikisema sina kitu mfukoni, na ukuwa naumia na ya mapenzi ndo yalofanya paka leo misijengi, natoa hela.
Mambo vipi?
Hai, nakusikiliza.
Unajua toka umetoka kule umefika hapa, kiukweli moyo wangu umeugusa. In short ni kwamba nakupenda.
Hivyo kaka, upo sawa? Upo timamu? Unanipendaje mtu angali tumeonana barabarani? Hunijui, sikujui. Ndo kwanza tumekutana hapa, afu unaniambia nakupenda. Unajisikia unachokiongea?
No, sikufahamu, ila mwanzo wa kuonana mimi na wewe ndio mwanzo wa kufahamiana. Naomba nafasi. Tatizo ni moyo wangu.
Mimi nadhani haupo timamu. Haupo sawa kabisa katika ubongo wako.
Ndio, ili unaweza kuona sipo sawa kwa sababu nimekusimamisha sehemu kama hii. Ila mimi hapa ningependa unipatie mawasiliano yako, then baadaye nitakupigia tujuane vizuri.
Hii rangi inahitaji matunzo. Kama unaweza ukanihudumia.
Usisahau kunisave Monasta.
Okay. Sasa kupigia.
Halo ndugu wangu. Vipi? Poa mzima? Yaani udugu, lini unakuja nyumbani? Maana nimekumisi hatari kupiga umbea. Maana hapa nyumbani tangu nilivyorudi kuna jitu nimelikuta, yani ananikera hatari. Hebu ndugu wangu njoo, nimetulia tu hapa nyumbani. Msibia kwanza.
Nuru, mambo. Na dadangu upo napunga upepo.
We mkaka, kwani vipi? Kwanza unaondoka lini? Maana unatujazia choo, mtu unakula bure, ufanyi kazi yoyote, kwa mtu wenyewe unaanuka. Kwa angalia hadi naona kinyaa.
Hapana mdogo wangu. Mimi kwa nimetoka hapa nje na jambo kwa niongee na wewe. Alafu pia sisi ni familia moja. Lakini mbona mama anatulea kwa upendo na si pia natakiwa tupendane. Sisi ni familia moja.
We koma wewe, sina ndugu na wewe. Mimi ninavyojua si tupo wawili tu, mimi na kakaangu. We vipi? Kwanza toka unanichefua tu hapa. Tamani hata nitapika.
Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miyatima akili nzima sijazima. Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavio.
Hii tabia imeanza toka lini?
Yaani Shem, hii tabia imeanza kidogo kidogo, na nikimwambia ananiambia kwamba hali ni ngumu, na nimeivumilia, nimechoka Shem.
Usijali, huo ndo ukubwa. Na utakiwa uvumilie changamoto zote ambazo zinatokea. Sisi tumeelewana eh? Na ndio maana kaitwa mtu mzima, wewe ndo kalie ndoa yako. Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi Daipa namjua vizuri sana. Na ninajua kila njia yake anayotembea kwamba anapitia wapi, anaenda wapi. Sijui umenielewa eh? Kwa naomba niachie mimi hilo swala. Nitadili naye na atanyooka. Mpaka ndoa yako itakuwa salama salimini. Umeelewa shemeji yangu?
Sawa Shem, nikuelewa,
Usijali.
ila ngoja mimi nikuache, naenda nyumbani. Aya, ila na wewe ujage nyumbani, ni uje kupikia ugali, unywe maji, ushinde, tupige stori. Unakaa kama mtu sio ndugu bwana, kutu anashinda hapa. Tabia mbaya hiyo.
Usijali, nitakuja ila nitakupiga na surprise.
Aya bwana, ngoja mimi nikuache.
Haina shida.
Naugua naumia na ya mapenzi ndo yanafanya paka leo misijengi, natoa hela. Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miyatima akili nzima sijazima. Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja.
Dada yangu samani, nilikuwa naomba unisaidie maji ya kunywa. Japokuwa toka asubuhi Sijaingiza chochote kile tumboni. Naomba unisaidie hicho dada yangu, maana kiu sana.
Kunywa. Kunywa sasa hayo maji. Kunywa. Hivyo chokola. Unafikiri mimi ni Dawasco? Au mimi ni kisima cha kuzalisha maji? Haya maji mimi nimenunua. Unadhani bei ya haya maji unaijua? Nisikilize wewe chokola, sijui chokola, sijui yatima, sijui mtoto gani, sielewi. Ukiniona siku nyingine napita, usinisimamishe ukaniombaomba maji. Sijui umenielewa? Mimi sipo hapa kwa ajili ya kusaidia machokola kama wewe au watoto yatima kama wewe. Umenielewa wewe?
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miatima akili nzima sijazima. Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja? Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miatima akili
Kaka samahani, nilikuwa naomba nisaidie shilingi 1000 japo niweke chochote tumboni, maana toka jana mchana sijaingiza chochote tumboni. Sasa nasikia tumbo lote linanivuruga. Naomba msaada wako.
Mdogo wangu, umekosa kazi ya kufanya? Mtaani una kazi kibao za kufanya huko. Nikiangalia au naanza kuwa omba omba. Kijana shupavu na nguvu safi. Kauza hata maji basi barabarani huko.
Sio kama mwenyewe napenda kuishi katika mazingira haya, changamoto tu zilizonikuta, alafu pia ni mwanamume mwenzangu, naomba nipe msaada.
Kauza hata maji barabarani basi. Alafu acha kuomba omba pesa za mwenzio. Pesa ngumu. Au tukupe dela uvae. Wakubebe. Wakupakate yani.
Kaka, hauwezi kujua kesho yako, wala hauwezi kujua kesho utakuwa ni nani wewe.
Kwa hiyo maisha yangu, si ndio?
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miatima akili nzima sijazima. Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja?
Mambo mrembo.
Poa.
Kusema kweli nimevutiwa sana na wewe, nimetokea kukupenda. Yaani nilivyokuona moyo wangu ulifanya paa kama nimeona nyota ya jaa imedondoka mbele yangu. Kusema kweli nakupenda.
Hivi we kaka, ndio kwanza tumeona mara ya kwanza. Tena tumekutana njiani. Maneno ambayo unanipenda.
Kuonana mara ya kwanza na mwanzo mzuri wa kujua nami na wewe. Ombi langu lilikuwa ni moja tu. Naomba unipe nafasi katika moyo wako.
Ila mimi naogopa. Mama yangu ashaye kuniambia kwamba nisichanganye mambo mawili kwa wakati mmoja, kwa sababu mimi bado mwanafunzi.
Usijali kuhusu hilo. Mimi nitakulinda kwa sababu nina nia njema sana na wewe. Pia kama utojali, tunaweza tukabadilishana namba zetu za simu.
Sawa, kuhusu namba ya simu mimi nitakupa. Ila naomba usinisumbue sana, ombi lako mimi nitalifikiria.
Oh. Unaongea kwa sababu. Unaweza ukanisave Midos au vyovyote unavyotaka kama ni mpenzi.
Ningekuwa adhabu nisingecha
Subiri kidogo.
na chechemea.
Unaweza ukachukua hii hapa. Nitawekea vocha.
Sijazoea, sijazoea,
Hivyo mwanamke una akili kweli wewe? Una akili sawa sawa? Eh? Masuala ya ndani unapeleka nje. Una akili kweli wewe?
Sasa mume wangu, kwani kumwambia kakaangu ni kosa?
Mume wangu kumwambia kakaangu ni kosa. Mbona mwingine mwambii? Mbona vingine mwambii? Ninakunyanyasa wewe? Ninakunyanyasa? Sikuachia kula mimi ndani.
Unaniachia buku inatisha nini humu ndani?
Aha, nakuachia buku ndosha nini? Sasa kuna wengine hata hiyo buku hawapati. Sasa nakwambiaje, utakuwa ni mwendo wa buku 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 mpaka ukome. Alafu usiniangalie. Sasa nakwambiaje, nimekupiga na kumwambia kaka yako.
sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Na chechemea, na chechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina.
Dogo wangu. Dogo wangu mwenyewe wewe.
Kaka vipi?
Shwari. Ila mengi nimekutana nayo huko yanafurahisha, maana mwenyewe moyo wangu umesuhuzika kabisa.
Niambie.
Moja ya kwanza. Hivi yule kenge maji yupo?
Ujinga taa yupo. Tangia ameondoka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi.
Achana naye maana ataniharibia mudi. Sasa mdogo wangu, kuna jambo nataka nikupashe. Sasa ndo utulie mdogo wangu.
Pange kangu. Jambo gani hilo?
Sasa nikwambie, hivi karibuni unaenda kuitwa wifi.
We. Sijasikia vizuri na karibia kuita nani?
Nimekupatia wifi yako mkali, yaani amenyoka hivi kama lula. Na hapa nilipokuja kizuri zaidi, nilipofika mlangoni tu katumia text hapo hapo, kaniambia naitwa Leila, nimefurahi kupata namba yako. Acha ngoja ngoja nitakuletea tu.
Sio nakuja naye siku afu namba huyu ndio ifi yako, afu ifi yenyewe mbaya. Sijui shepu ana, kiuno chake kimekaaje, macho haeleweki, nyuma sio mbele, mbele sio nyuma. Yaani akifika tu pale mlangoni namfukuza. Kama unavyojua mdogo wako.
Ndio ashaka mimi kakako Midos. Midos mzee wa kuchagua chagua. Sinaga shombo.
Wewe tena kichefuchefu, sijui umetokea wapi? Yaani tangia asubuhi ulivyoondoka ndio unarudia sasa hivi. Nyumba chafu, vyombo vichafu, ndani na kujapikwa, unamtegemea nani kufanya kazi hizo?
Sikia wewe beach boy. Yaani hapa ndani usijibebee mamlaka kama hayo. Sisi ndio wenye mamlaka. Wewe huwezi kuondoka bila ruksa, bila kumwaga yoyote. Yaani vitu vingi umevitelekeza. Usafi, upishi, unajichukulia tu, unajiona wewe ndio noma humu ndani, au sio? Nasikia. Nitakunyoosha. Na hivi mama hayupo, wewe utakoma.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya
Yaani kaka yule mimi simpendi.
zangu. Nisingechagua nipe na chechemea, na chechemea. Kuna muda nataka nitetee, dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miyatima sijazima.
Dada samani,
Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja?
dadangu, yani sijui nikwambie nini. Yani nimezunguka sana, sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Nimetokea kukupenda bure tu. You are so beautiful Africa.
Mungu. Dunia simame nipande nijionee. Hivi upo sawa sawa kweli? Kwa muonekano wako na muonekano wangu, hivi unaona tunaweza tukawa sawa au tukawa pamoja? Unavyojiona wewe na mimi tupo sawa?
Ndio tunaendana, ndio maana hata Mwenyezi Mungu aliumba mwanamke na mwanaume kwa sababu tunaendana. Au nina kasoro gani?
Sikia kakangu, usinipotezee muda. Alafu nikwambie usichokijua. Mimi na wewe hatuendani. Siku nyingine ukiniona popote pale napita, iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha. Umenielewa? Shenzi wewe.
Mchawi jombo tu hilo, buku tu unakula. Hiyo lazima niichape hiyo.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe.
Watendee kwa vijana sisi.
Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Na chechemea, na chechemea. Kuna muda nataka nitetee, dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepe.
Kaka! Kaka! Kaka!
Nawe nini tena asubuhi asubuhi kelele?
Unakumbuka nimekwambia mume wangu ananitesa?
Ehe.
Hapo nilipotoka nyumbani amenipiga.
Amekupiga? Kwa hiyo ina maana yale yote tuliongea kayaacha hapa hapa. Kwa hiyo kaniona mimi kama babu yake. Kwa maana kila siku uje hapa mume mume, huyo mume kawa nani? Amanda. Sasa sikia. Sasa hivi nataka nijiandae niende kazini. Jioni nikirudi nitakuja kwenu.
Sawa kaka. Hii ndio mimi nimeichoka, nimeichoka, nimeichoka kaka.
Sawa, nenda, mimi nitalifanyia kazi.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Na chechemea, na chechemea. Kuna muda nataka nitetee.
Dada, hivi umeridhika kukaa meza moja na huyu kichaa? Una enjoy kula naye meza moja?
Kaka, nimemkuta nimwambia atoke kakataa. Na akasema atanipiga mabao.
Anathubutu kusema nini?
Atanipiga.
Atakupiga kwa ajili ya chakula ambacho hajui gharama yake.
Mlafi mkubwa. Kula.
Hivyo hivyo kaka, mkomeshi.
Enjoy your food.
Basi kula na hicho.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe.
Mama. Mama samani. Mamangu shikamoo.
Marahaba mwanangu. Hujambo?
Sijambo mama. Samahani mama kukupotezea muda wako. Nilikuwa naomba unisaidie 200. Nikanunue hata mandazi mawili nipate kula mamangu. Toka jana asubuhi sijaingiza chochote tumboni mpaka muda huu sasa.
Mwanangu, sasa 200 itakutosha nini?
Mamangu, hiyo kwa upande wangu ni kubwa sana. Kuna wakati na kadi siku mbili sijala mpaka tatu. Naomba nisaidie mamangu, nipate chakula mimi mwanako. Maana sasa hivi nguvu zishaniishia. Mpaka kiafya sana jiona siko sawa mama. Na haya mazingira ninayoishi yananitia maradhi. Naomba mamangu nisaidie nikapate japo chakula.
Kwani shida ni nini mpaka umefikia kuwa hatua kama hiyo?
Mamangu, ni story ndefu sana nikuhadisia. Maana mimi mwenyewe moyo wangu unaniingia simanzi. Maana toka wazazi wangu watoke duniani nimekuwa ni mtu ambaye sina mwelekeo na tangatanga. Hata ndugu, familia yangu, jamaa na marafiki wote kwa sasa wamenitenga. Hata mali nilizoachiwa na wazazi pia wamezichukua ndugu na kunitelekeza, kuniacha katika mazingira ambayo hayastahiki. Ndio maana mpaka muda huu naishi maeneo haya. Kuokota kwangu machupa ndio pananipa riziki ya kupata kula. Nitaokota chupa zangu, naenda nauza, napata chakula.
Pole sana mwanangu. Lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, una mikono, una miguu na una macho. Sijui umenielewa eh? Kwa mimi binafsi nipo tayari wewe kukusaidia. Umenielewa mwanangu? Niko tayari kukusaidia kwa moyo mmoja mwanangu. Sawa eh? Na sasa hivi inabidi tuende nyumbani ukapate chakula, then mengine tutaongea baadaye.
Sawa mama, asante sana mama yangu.
Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Sawa? Kwa hiyo usinipigie mimi magoti.
Sawa mama.
Haya twende.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee.
Muha naomba vocha. Hebu.
Muha mrudishie na nitandikie. Shika lake.
Asante.
Okay. Dada. Samani.
Samahani dadangu.
Bila samani.
Unajua wewe ni mzuri. Umependeza, umewaka sana. Moyo wangu umevutiwa sana na wewe. Kama hautojali, tubadilishane mawasiliano, tuwasiliane.
Kwa hiyo vocha ya buku ulionunulia pale dukani?
Sio kwa ubaya.
Ila
nimevutiwa tu na wewe.
Umenitolea buku pale ya vocha. Nilikuwa na pesa yangu. Nilikuwa na uwezo wa kununua vocha. Ila umetaka kunisaidia, umeninunulia. Yaani ni kusimamisha njiani na kuniomba namba. Haya ndo mambo ya sasa mpana utakiwa.
Isema show me.
Show me.
Yeah. Poa.
Da. Ni bora hata mwanangu umetokea. Maana hapa njia ilikuwa inaniskoti kinoma. Sema nini? Wewe chezesha tu hizo chapati, si tuvimbe.
Oa, sio poa. Nimeenda dukani kwa Mangi pale, nikamkuta mtoto mmoja mkali ananunua vocha. Oh Mangi, naomba vocha. Nikasema Mangi bwana, hiyo vocha mpe, mimi namlipia. Huku na huku mtoto ili ataka kuondoka, tukamwambia sister subiri hapo. Mtoto akasimama. Aliposimama anambia nimekuelewa, naomba namba. Umeona wangu mtoto? Kwa mimi namba sitoi hivi hivi. Nilichokifanya mwanangu, nikachomoa ile liteni. Nikamwambia andika namba hapa. Mtoto.
Unasemaje wewe?
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe.